Baadhi ya wanafunzi wa shule ya msingi Ketumbeine wilayani Longido hulazimika kutembea kwa zaidi ya kilomita 15 kwa miguu ili kufika shuleni, suala ambalo limetajwa kuwa linahatarisha usalama wao hususan kwa mtoto wa kike. Ramadhani Mvungi na taarifa ifuatayo.
Wanafunzi wa Ketumbeine wanasema nyakati za mvua wamekuwa wakilazimika kulala idadi ya wanafunzi watatu katika kitanda kimoja pindi wanaposhindwa kurejea makwao, na hii ni kutokana na hali ya kijiografia mahala hapo.
Mwanzoni tulikuwa usiku hatulali, magodoro yalikuwa machache na wanafunzi walikuwa wanalala watano watano kwenye kitanda, hivyo hupelekea wanafunzi wengi kutolala mabwenini.
Tulikuwa hatuna magodoro ya kulalia bwenini, na pia wanafunzi tulikuwa na magodoro machache.
Kutokana na changamoto hii, shirika lisilo la kiserikali la World Vision Tanzania limewezesha upatikanaji wa magodoro 100 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 7 kwa ajili ya wanafunzi wanaoishi mbali na shule.
Maana kama mnavyojua jamii ya kifugaji, shule ziko mbali, hasa eneo hili la Ketumbeine. Shule ziko mbali, mtoto anatembea kilomita 10 kwenda na kurudi. Shule za awali kwingi ndo zimeanza kuibuka, lakini sehemu nyingi unakuta hazipo. Kwa hiyo tumeona ni vizuri kuwekeza kwenye shule ambayo ina bweni na inaweza kubeba watoto wengi. Kwa takwimu tulizosikia, shule hii ina watoto 800. Kwa hiyo utaona ni watoto wengi sana wanapatiwa huduma kwenye shule ya Ketumbeine.
Hizi shule zinachukua wanafunzi wengi sana kutokana hasa na mazingira yetu magumu sana kwa shule za kutwa. Ndio maana tunaamua kuweka shule hizi za bweni ili kuzuia utoro, kuzuia mimba na pia hata kuzuia watoto kutembea umbali mrefu. Sasa leo umetupa magodoro 100, ni msaada mkubwa sana kwa wilaya yetu ya Longido, hasa kwa hao watoto wa shule ya msingi ya Ketumbeine, kwa sababu tunaamini haya magodoro hao watoto watalala mazingira mazuri. Mazingira haya mazuri ndio yatasaidia sana kupelekea kufaulu vizuri pia, maana mazingira bora yanapelekea mwanafunzi kufaulu vizuri.
Wengi wanafunzi kwenye shule hii ni wa jamii ya kifugaji ya Kimaasai, jamii ambayo katika baadhi ya maeneo elimu imeonekana si jambo la kipaumbele sana kwao. Ramadhan Mvungi, Azam News, Longido, Arusha.